Sema Simba hii?
Simba hii ni ya moto sana.
Tuambie moto wake.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kwa ushindi huu mzuri. Lakini pili ni washukuru wachezaji na benchi la ufundi pamoja na viongozi. Tatu, namshukuru sana kapteni wa Simba Sports Club Shabalala Zimbwe Junior. Mimi naitwa MC Kisoda. Mimi naitwa MC Kisoda. Natokea tawi la Wekundu wa Kibaha mjini ambapo Ahmed Ally amekuja kuzinduliwa pale hamasa kwa ajili ya mechi hii ya leo. Kwa kweli niwaambie tu, Ahmed Ally popote pale alipo asiguswe, na ikiwezekana apewe juisi kwanza ya mua ashushie, alafu waandishi wa habari ndio mwanze kuongea naye.
Tuite waandishi.
Kwa waandishi wewe, waandishi wewe, waandishi mko wapi? Ah, jipangeni sasa. Njooni sasa, jipangeni. Ahmed Ally kwa kweli ana kitu ambacho ana kitu na atafika mbali sana.
Peke yake.
Ahmed Ally alichotuambia Ahmed Ally kwenye hamasa ndio kilichotokea leo. Wamekuja na mabouncer. Angalia, kuna Mwarabu mwenzao alikuwa kila wakati anaenda kwenye goli lao wanapeleka maji. Sijui maji yale yalikuwa ni ya nini. Lakini tunawaambiaje Waarabu? Alfaratu jini khitaya. Yaani maana yake kwa Mkapa hatoki mtu. Ndio maana yake. Na yeyote atakayekuja kwa Mkapa asije akasubutu akatufanyia hivi kama alivyofanya mchezaji wao. Mchezaji wao ametufanyia hivi kwamba eti hapa nyumbani atufunga sisi.
Kwa nyumbani wakati hajui.
Nasemaje? Tumeifunga timu ya Waarabuni, wa Waarabu, sawa, yenye mchezaji amechukuliwa kwa bilioni 4 na analipwa milioni 100 na pointi, si ndio? Lakini hapa kwa Mkapa hata mchezaji anayolipwa bilioni 10 atakuja atachapika tu. Sisi Simba tumejipanga, na kama alivyosema mwekezaji wetu, tunaenda kushindana na watu wakubwa. Angalia jana send off iliyochezwa pale Naliu, iliyochezwa pale Zanzibar, hakuna kitu, hakuna mashabiki, hakuna vibe, hakuna chochote. Lakini angalia leo shirikisho leo imekuwa lina mvuto kuliko klabu bingwa. Kwa nini? Ni kwa sababu Simba mnyama yupo shirikisho.
Bwana, watu wana kama wanastaajabu hivi bwana. Kikosi chenu mmesema mpo mnatengeneza, lakini mnaendelea kufanya maajabu kila kukicha. Siri ni nini kwenye hiki ukitazama wewe?
Siri ya kwanza kabisa ni upendo ndani ya Simba Sports Club. Tunaposema Simba nguvu moja tunamaanisha tangu wachezaji wetu waanze kusajiliwa mpaka hivi tunavyoongea, tunaendelea kuwaombea dua kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema na awape kila inavyowezekana waweze kufanya vizuri. Siri kubwa ya Simba ni kumwomba Mwenyezi Mungu, hakuna siri nyingine. Simba anapitia kwenye mlango husika, hapitii kwenye viwanja vya chooni kuingia uwanjani. Kabla hatujaanza tunaanza na sala, na tukimaliza tunaanza na sala. Tunaanza na bismillah, tunamaliza na alhamdulillah. Kwa kweli hiyo ndio siri kubwa ya mafanikio Simba Sports Club.
Sikushukuru sana.